Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-Imam hafidhahu Allah ta'ala: ويسن إسراع بالجنازة لقوله صلى الله عليه وسلم: أسرعوا بالجنازة فإن تك صالحا فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika mlango unaelezea hamlul mayit wa dafnihi, kumbeba maiti na kumzika. Tulisema kumbeba maiti na kumzika ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Na hili jambo la kuzika ni jambo la kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: alam naj'alil ardha kifata ahya'an wa amwata, hivi hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kukusanya vilivyokuwa hai na vilivyokufa. Na tukasoma pia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaelezea man shahida janaza hatta yusalla alaiha falahu qirat wa man shahidaha hatta tudfana. Na tukasoma pia ni miongoni mwa adab na sunna kwa yule ambaye atashiriki mazishi an yusharik fi hamliha, ashiriki pia katika kulibeba, in amkana, ikiwa hilo litawezekana. Wala hakuna tatizo na haraj katika kutumia kipando ikiwa makaburi yako mbali, na hili tulitolea maelezo wiki iliyopita. Ama leo tunaanza wayusannu al-isra' bil janaza, na ni sunna kufanya haraka maandalizi ya kuzika, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asri'u bil janaza, fanyeni haraka kwa jeneza. Asri'u bil janaza, fanyeni haraka, lifanyieni haraka jeneza, lifanyeni haraka kumwandaa, lakini pia vile vile mfanyie haraka kwenda kumzika ikiwa tayari ameshaandaliwa. Fa in taku saliha, ikiwa atakuwa mwema yule aliyebebwa katika jeneza ile, fa khairun, basi ni ya khairi, tuqaddimunaha ilayhi, mnayomtangulizia, ni ya khairi mnayomtangulizia katika malipo aliyofanya duniani, katika malipo kutokana na yale ambayo ameyafanya duniani. Wa in taku siwa dhalika, na akiwa kinyume na hivyo, akiwa si mwema, fasharrun, basi ni maovu, tadhaunahu an riqabikum, mlioyaweka Katika mabega yenu. Hadithi imeonyesha al-amru bil-israa, amri ya sheria ya kufanyia haraka, bimakani sala ila al-qabri, kumwandaa na kumpeleka kumswalia na kumzika. Wa sifatu israa al-mashi, na sifa pia ya kutembea kwa haraka tunapokwenda kuzika. Ulama wameeleza hili, akiwemo Imam Ibn Qayyim rahimahullah, Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, anasema kana almayyit fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam yukhraj bihi ar-rijal yahmilunahu ila al-maqbara la yusri'una wa la yubti'un bal alayhim as-sakina ولا يرفعون أصواتهم لا بقراءة ولا بغيرها وهذا هي السنة باتفاق المسلمين. Anasema Sheikh Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ilikuwa maiti fi ahadi nabii sallallahu alayhi wasallam, zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukhraj bihi ar-rijal, inatolewa na wanaume, yahmilunahu ila al-maqbara, wanambeba maiti kupeleka makaburini, la yusri'un, hawaendi mbio, wala yubtiun, wala hawaendi taratibu taratibu. Baina dhalik, kati ya hapo haraka na utaratibu. Kuna baadhi ya wanaosindikiza jeneza wanakimbia, wanachoti kabisa, hii si sawa, mpaka maiti inarukaruka, hii si sawa. Na kuna baadhi wanatembea taratibu kweli kweli, wanapeana hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hii pia si sawa, lakini kati kwa kati. Bal alaihim sakina, bali wanalazimiana na utulivu. La yarfauna aswatahum, pia walikuwa hawanyanyui sauti zao, la biqiraa wala ghairiha, wala si kwa kisomo wala jingine. Haya masala tutakuja kuiona mbele. Sheikh anasema, tuendelee na darasa. Sheikh anasema lakin la yakunu al-isra'u shadida, lakini haiwi haraka ya kwenda kuzika ni ya kupitiliza. Wayakun ala hamiliha wa mushayyi'iha sakina, na inakuwa kwa wale waliobeba na wale wanaosindikiza jeneza wanakuwa na utulivu. La yarfa'una aswatahum, hawanyanyui sauti zao, la biqiraa, si kwa kisomo, wala ghairiha, wala si kwa jambo lingine, min tahlili, kuleta tahlil, kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wa dhikrun, wala kuleta dhikri hakuna, au qawlihim, au kusema istaghfiru lahu, mtakieni msamaha, wama ashbaha dhalika, na mfano hayo. Kwa tunakwenda kuzika tukiwa na mwendo wa haraka ambao si ya kupitiliza, lakini pia hatui na mwendo wa utaratibu, lakini pia tunafungamana na utulivu, hatunyanyui sauti zetu, si kwa kuleta tahlili La ilaha illa Allah wala kwa kuleta dhikri zingine. Miongoni mwa makosa ni atahaddathu an-nas ba'dhum ba'd, ni watu kuzungumza baadhi yao kwa baadhi yao mambo ya kidunia. Watu wanaongea habari za siasa, watu wanaongea habari za mpira, watu wanaongea habari za ajabu ajabu, wakati muda wa kuzika ni muda wa kufikiri kwamba huyu alikuwa na ratiba kama zangu, na kuna uwezekano alikuwa na ratiba kuliko zangu nyingi, lakini leo tunambeba tunakwenda kumweka katika kaburi. Mimi itakuwaje? Itakuwa lini? Kwenye mazingira gani? Sasa huu ni muda wa kufikiri, lakini wengi tumeghafilika. Unakuwa ni muda wa kuzungumza mambo ya upuuzi, likapelekea baadhi ya watu wakaona, ili watu sasa wasizungumze, basi ni bora watu washughulike na adhkar. Watu wakaweka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Lakini hii pia haikuwa dawa, na hata ingekuwa dawa ingekuwa imekhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema jeneza lisifuatwe na sauti wala moto. Jeneza lisifuatwe na sauti wala moto. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ana kauli katika hili, anasema: wa'lam anna as-sawab wal mukhtar, fahamu ya kwamba lililokuwa la sawa na lililochaguliwa kufanyiwa kazi, ma kana alayhi salaf, ni ile hali ambayo waliokuwa nayo salafu na salih, wema waliotangulia, masahaba watabi'in wa atba'ihim, min as-sukuti fi hali as-sayr ma'a al-janaza, kunyamaza hali ya kutembea pamoja na jeneza. Fala yarfa'u as-sawt, fala yurfa'u as-sawt, hainyanyuliwi sauti, biqira'atin wala dhikri, kwa kusoma Qur'ani wala kuleta dhikri, wala ghairi, wala kingine, haifai. Walhikmatu dhahira, na katika hili hikma iko wazi. Walhikmatu dhahira wa huwa annahu askan bikhatirihi wa ajma'a lifikrihi. Hali ya kwenda kuzika ni hali ambayo inahitaji utulivu wa moyo. Tukiwa tunakwenda kuzika kimya, moyo unapata utulivu na moyo unakusanya fikra zaidi. Fima yataallaqa biljanaza, kwa yale ambayo yanafungamana na masala ya jeneza. Wa huwa matlubun, nalo ndilo jambo linalotakikana. Fi hadha alhal, katika hali hii. Hali ya sisi kwenda kuzika ni hali ambayo inataka sisi tuwe na fikra ya kufikiri mafikio yetu itakuwaje na sisi, kama tulivyosema huko nyuma kwamba watu wanakufa kwa kila hali. Taaddadat alasbab walmaut wahid, Man lam yamut bisayf mata bighairihi. Saidie ndugu. Man lam yamut bisayf mata bighairiha, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa lingine. Nina manya nani? Amsheshe. Aha. Naam. Asiyekufa kwa upanga atakufa kwa lingine. Taaddadat alasbab wal maut wahid, sababu zimekuwa nyingi za kifo, lakini kifo ni kimoja. Sababu za kifo ni nyingi, kifo ni kimoja. Lazima mtu ufe. Sasa lazima ufikirie, mimi nitakufa kwa hali gani, kwenye mazingira gani, nimeandaa nini, nilicho nacho kinanitosha, nilikuwa nayo katika mizigo nimetubia. Haya maswali kila mtu ajiulize. Haya ni maswali ni lazima kila mtu ajiulize. Sheikh Imam Nawawi akasema, fahadha huwa alhaq, hii ndiyo haki, jeneza lifatwe kimya. Faqad qala Fudhail bin Iyadh, hakika amesema Fudhail bin Iyadh Abu Ali rahimahullahu ta'ala, ilzam turuqa alhuda wala yadhurruk qillat as-salikin. Ilzam turuqa alhuda, lazimiana na mwenendo lazimiana na mwenendo wa walioongoka ambao masahaba salafu na saleh. Lazimiana na mwenendo wa walioongoka. Wala yadhurruk qillat salikin, wala usidhurike na uchache wa wanaopita katika njia hiyo. Unaweza kusema mbona sasa waliobeba jeneza na kusema la ilaha illallah ni wengi kuliko wanaobeba kimya kimya. Wewe lazimiana na njia ya wema waliotangulia, lazimiana na njia ya waongofu, wala usidhurike kuifata njia sahihi kwa uchache wa wanaopita njia hiyo. Wa iyyaka wa turuqu dhalala, na tahadhari na njia ya upotovu, njia za bid'a. Wala taghtar bikathrati alhalikin, wala usighurike na wengi wanaoangamia. Usighurike, wewe fuate njia iliyonyooka na achana na njia ya upotovu. Hivyo basi jeneza halifatwi na nini? Na sauti wala kisomo. Sheikh akasema lianna hadha bid'ah, kwa sababu jambo hili ni uzushi. Lakini pia vile vile watashabbuh bi ahli alkitabi, na ni kujifananisha na watu wa kitabu, alyahudi wan nasara, Mayahudi na Manasara, wao ndio majeneza yao wanayafuata na nyimbo. Hivyo basi anayezungumza yupo katika makosa, na anayeleta tahlili na takbiri na mengineyo katika dhikri yupo katika makosa ya kuzusha. Huyu anafanya bid'a na huyu mwingine amefanya katazo. Na hii ni ittifaq a'immatul arba'a. Qala Qais bin Ubada, amesema Qais bin Ubada min ashabi Ali radiyallahu ta'ala anhu, Kanu ay sahaba, walikuwa masahaba yastahibuna khafdhu saut inda aljanaza wa inda aldhikr wa inda alqital, walikuwa masahaba wanapenda kupunguza sauti zao na kuto kuzinyanyua wakati wa kwenda kuzika na wakati wa kumtaja Allah na wakati wa kupigana vita. Walikuwa hawamtaji Allah kwa sauti, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuta wale masahaba wananyanyua sauti kwa kuomba dua, akamwambia irba'u ala anfusikum, ninyi zioneni huruma nafsi zenu, innakum la tad'una asammun wala ghaib, nyinyi hamuombi asiyesikia wala hamuombi aliyekuwa mbali. Innakum tad'una sami'an mujib, nyinyi mnamuomba mwenye kusikia mwenye kujibu, qarib, tena aliye karibu na nyinyi. Lianna hadha min albid'a wa tashabbuh bi ahli alkitabi. Tuishie hapo inshallah. Kesho tutaendelea wayahrumu khuruj la Jumatatu si kesho Jumaa, kesho Alhamisi, kesho Jumaa, kesho Jumaa, tutaendelea Jumatatu inshallah. Askhair. Naam, tuanzie hapo. Naam, Sheikh.
Ni kweli shekhe, mtu anapokaribia kufa huwa anajua.
Ni kweli mtu anapokaribia kufa huwa anajua?
Pengine ile siku ya mwisho mtu anasemaga huyu alikuwa analala ndio anaambiwa nendeni fulani, baadaye akafa. Kuna ukweli wote, maanake vitu vingine vinatokea ghafla kwa
Je, kuna ukweli wowote mtu akaribia kufa anajua? Qarain zinaonyesha hivyo, kuanzia kwa masahaba, kuanzia kwa Mtume, kwa masahaba, kwa tabi'in na mpaka sasa hivi viashiria vinaonyesha hivyo kwamba mtu atakufa na anajua. Na hili limepelekea mpaka baadhi ya watu hujua kama huyu sasa anakufa. Sawa, watu waliopatwa na mitihani ya kuhudhuria waliokufa wengi. Kuna mtu akimwangalia mgonjwa tunajua la, huyu anakufa. Sawa, na hili tumelipata kwa wazee wetu, wameeleza. Mimi nilivyomuona jana tu nilifahamu fika kwamba hatochukua muda. Sawa? Naam. Na hii tumesema limetokea kwa masahaba. Sawa? Na limetokea pia kwa matabi, bali kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alifanya hivyo, kwenda akatembelea Baqi. Sawa? Bali kabla hajafa alisema bali rafiqi al-a'la. Sawa? Na mengineyo. Na mengi pia kwa masahaba wakiyasema hayo. Wallahu a'lam. Ishara zinaonyesha hilo. Naam.
Mimi nataka kuuliza mwalimu, labda nimemuota ndugu yangu, nimemuota kwenye ndoto kama amefariki. Je, nikaenda kumwambia yeye mwenyewe au
La la la. Umeota ndugu yako amefariki, alafu yeye yuko hai, alafu ukamsimulie,
ndio yuko hai? Nenda nikamsimulia ndugu yako
bana nimekuota umekufa.
eh,
Vipi wewe kuja kusimuliwa hivyo? Umekaa kwenye shughuli zako, unafanya shughuli zako, nakuja ndugu yako bwana, vipi bwana, salama, sasa siku bwana, afu sijakuona siku nyingi bwana, nimekuota umekufa, vipi?
eh, lazima ushtuke.
Na hutopenda.
Eh, kweli.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiota ndoto ya kheri msimulie unayempenda, na ukiota ndoto mbaya usimsimulie yoyote. Sawa? Kwa hii ndoto nzuri mbaya mbaya, kwa hiyo usimsimulie. Sawa bwana, bali mlani sheitani na ufuate taratibu zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Naam. Naam Sheikh.
Nitaka nifahamu, kwa mfano umemtamkisha mtu ambaye anakufa shahada, akatamka, lakini baadaye akapita mazungumzo tena ndo akafa, ile shahada itakuwepo?
Hapana. Hadithi imekuja man kana akhir kalamuhu la ilaha illa Allah, atakayekuwa mwisho wa maneno yake la ilaha illa Allah. Mgonjwa umemlakinisha, ametoa shahada, msimzungumzishe. Yakipita maneno mazungumzo mengine, mlakinisheni tena shahada, ili shahada hiyo neno lake la mwisho. Hadithi imekuja man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah. Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.